Zikiwa zimebaki siku chache kabisa kuweza kumaliza mwaka 2021 na kukaribisha mwaka 2022, MUNALOVE anaweza akawa anakwenda kumaliza huu mwaka 2021 kitofauti kabisa na kukaribisha mwaka 2022 kivengine. Kama umeweza kutembelea ukurasa wa Instagram ya MUNALOVE, unaweza kukutana na video clip ambayo inamuonesha MUNALOVE akiwa ana dance, yani akiwa anacheza moja ya ngoma ya kimungu, yani ngoma ambayo ina maadili ya kimungu. Sasa MUNALOVE alipokuwa akidance hiyo ngoma ama akicheza hiyo ngoma, aliambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: niko zangu bize na Yesu na ananitosha na nang'ang'ana kama hivi, akaweka kimoji cha kucheka afa akamalizia mpaka kieleweke. Sasa huu ni ujumbe ambao MUNALOVE aliuweka kwenye Instagram yake baada ya kuipost hiyo video clip ambayo inayomuonesha akicheza moja ya nyimbo ya kidini, alafu akamalizia na my birthday is loading. Sasa tunafahamu kwamba MUNALOVE aliweza kwenda Uturuki na akaweza kufanya baadhi ya surgery katika mwili wake na kutengeneza dimples. Kama alivyomaliza kutengeneza dimples, akafanya surgery ya kutengeneza lips za mdomo. Baada ya hapo tukaona kwamba alikuwa anahitaji kutengeneza shape, na ukimtazama MUNALOVE wa hivi sasa na MUNALOVE wa zamani unaweza ukaona kabisa na ukafahamu kwamba kuna utofauti mkubwa kabisa na kuna kitu ambacho kimeweza kufanyika katika mwili wa MUNALOVE, kwa sababu ana muonekano mwingine kabisa. Muonekano wa MUNALOVE wa hivi sasa umekuwa ni muonekano mzuri na wenye umbo namba 8, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu anaonekana kabisa akiwa na umbo la kitofauti. Sasa baada ya MUNALOVE kuweza kuiposti hiyo video clip na kuambatanisha na ile ujumbe ambao nimeweza kukusomea, nikaona baadhi ya wadau waliweza kupita kwenye ukurasa wa MUNALOVE na wao kuweza kutoa komenti zao juu ya shepu ama umbile ambalo analo hivi sasa MUNALOVE. Nilimwona Zamaradi Mketema ambaye naye alipita pale akaandika hands up lolimodo, afu akaweka kimoji cha kusalenda, alafu akaweka kimoji cha kucheka, alafu akasema akamtagi MUNALOVE. Lakini pia Tabu Mtingita, huyu ni mchekeshaji wa maigizo ya comedy, alipita pale na akasema subutu we bi mzuri mnyama anasema we bi, anasema subutu we bi mzuri mnyama zimekuwa nyingi we, alafu akaweka vimoji vya kucheka. Huyu anajiita Tanzania Trending anasema lote lako hilo, alafu akamtagi MUNALOVE. Lakini pia mkali wenu nilimwona pia naye ameweza kutoa comment yake, aliandika hivi: kwa sasa hivi ulivyo, Yesu mwenyewe akiwa anakuangalia ana enjoy sana, tofauti na mwanzo, alafu akamalizia na kimoji cha kucheka. Lakini pia nilimuona huyu anaitwa Rehema anasema mkwe umekuwa mrefu. Lakini huyu anajiita Mastatiz akacomment akisema toba macho yangu. Huyu mwingine anaitwa Katarina wa Karatu akasema tutakoma, akaweka kimoji cha kucheka na kimoji cha makopa. Lakini pia kuna wadau wengine pia nao waliweza kupita kwenye ukurasa huo huo wa MUNALOVE na kuweza kutoa comment zao. Huyu anaitwa Faraja anasema ni hela tu hatuna, ila Uturuki ni fire. Huyu mwingine anaitwa Maris anasema my all your dreams come true. Huyu mwingine anajiita Ajira Biashara anasema da, mambo ndiyo hayo sasa, kwa sauti ya kwaya ya Buza walete haters. Afa akamalizia na kimoji cha kucheka. Huyu mwingine anaitwa Glory Mateo anasema sasa huo ndo mshepu, kuna Hamisa watazimia. Uwi. Huyu mwingine anaitwa Ruki anasema sasa mbona unacheza kama unaiogopa hiyo shape au itabomoka? Akamalizia na viimoji vya kucheka. Huyu wa mwisho anaitwa Mwala Tizi anasema hata kama ndio ukatike hivyo. Hasa hizi ni baadhi tu ya comment ambazo maraia ama wanazengo wameweza kucomment kupitia ukurasa wa Instagram wa MUNALOVE baada ya kuiposti video clip ambayo inamuonesha shape yake mpya ambayo anayo hivi sasa na kuambatanisha na ile caption ambayo nilikusomea hapo awali ambayo ilikuwa inasomeka hivi. MUNALOVE aliweza kuandika hivi: niko zangu bize na Yesu ananitosha Na nang'ang'ana kama hivi, akaweka kimoja cha kucheka mpaka kieleweke. My birthday is rolling. Sasa huo ni ujumbe ambao MUNALOVE aliweza kuweka katika Instagram yake baada ya kuiposti hiyo video clip ambayo inamuonesha yeye akiwa na muonekano mpya wa umbile lake baada ya kumaliza surgery huko Uturuki. Hebu tuitazame hiyo video clip ambayo MUNALOVE alishare na sisi kupitia Instagram yake. Hii hapa.